Wa makao ya watoto mayatima wanaoishi na ulemavu na wale walio na virusi vya ukimwi wameeleza jinsi kuongezeka kwa gharama ya maisha kumeathiri utendakazi wao nchini. Kulingana nao, changamoto za ukosefu wa dawa za kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi, ukosefu wa chakula pamoja na viti vya magurudumu kwa walemavu vimeendelea kuwaathiri.
Athari za kupanda kwa gharama ya maisha nchini bado zinawafinya wengi, haswa waanzilishi wa makazi ya watoto yatima, wale wanaoishi na changamoto za ulemavu na wale wanaoishi na virusi vya ukimwi. Christine Wambui Ngige, mwanzilishi wa kituo cha watoto yatima huko Joska, kaunti ya Machakos, analalamika kuwa dawa za Septrin hazipatikani katika hospitali za umma na kwa hivyo imekuwa ngumu kuzinunua. Aliiomba serikali kuhakikisha upatikanaji wa dawa hizi katika hospitali za umma kwani huzuia magonjwa mengine kwa watu walio na kinga dhaifu. Kituo chake kinawahudumia watoto 46.
We see the doctors not having, our clinics not having those medicine. If the children can be getting 900 grams, you can see the child getting 600, of which it is the lowest part. So we are still having the challenge. Like now Septrin, and it takes care of the opportunistic infection. We are really having a challenge, and we also like people to come forward, maybe they can buy for us.
Collins Wasike, mwanzilishi wa shirika la wanaoishi na ulemavu, alidai kuwa ukosefu wa sheria zinazohakikisha upatikanaji wa viti vya magurudumu bila malipo au kwa bei nafuu kwa walemavu kumewafanya kukosa elimu na fursa nyingine za kazi kwani hawawezi kutembea.
We can also get a therapy center for persons with disability because most of them are needs of physiotherapy and care. We also need diapers, assistive devices, and anything of the kind to support them.
Elizabeth Karitu, mwanzilishi wa shirika la Liz Karitu na ambaye ni naibu kamishna katika kaunti ya Embu, alisema kuwa kusambazwa kwa sodo kwa wasichana shuleni kutapunguza kesi za watoto hao kukosa shule. Vilevile alifichua kuwa visa vya ukosefu wa lishe bora kwa watoto vinaendelea kupanda nchini.
There were so many issues of girl child pregnancies, early teenage pregnancies, school dropout and early marriages. And as a lady leader in that society, I took it upon myself to empower girls, to impact lives, because I know once you empower a girl, you empower a woman, you empower a nation.
Victor Wachira, Runinga ya KU.